Watu wengi huko Tanzania watashangaa imekuwaje leo. Watu wengi huko Tanzania watashangaa imekuwaje leo Mzee Kamwe amejitokeza hadharani. Sijajitokeza hadharani kwa kulazimishwa. Nimejitokeza hadharani kwa kupenda mwenyewe, kwa jinsi nilivyoipigania timu yangu kwa hali na mali, napoteza gharama zangu kwa ajili ya Simba, lakini Simba ndipo iliponifikisha leo. Kwa nini tumefika hapa? Kwanza kabisa tumefika hapa kwa kosa moja kubwa sana ambalo wapenzi wenzangu wa Simba watalikubali, watalikataa, lakini waga mnapenda kuwa kwenye mstari. Sisi wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, tumekosa kauli moja ya kutoka kwa ajili ya Simba yetu. Chukulia mfano tulioko hapa leo. Waliokuwa hapa leo wamekuwa wafia timu, lakini kuna wengine wanajiita wafia timu leo wamekimbia hapa kwa sababu si wafia timu, ni wafia matumbo yao. Kwa nini nimesema ni wafia matumbo yao? Mfano nikijichukulia kama mimi mwenyewe, sio kwamba sina nafasi ya kuweza kufia tumbo langu kupitia Simba. Ungenikuta mimi sasa hivi nikiwa uwanjani nina beji ile wanahitaji free pass, eh?
Yes.
Ungekuta nina free pass hapa kwa heshima nilionayo, lakini nilisema hicho kitu kwangu hapana, sababu nahitaji kuitumikia, kuichangia Simba kwa hali na mali. Lakini wale waliokuwa na free pass za kuingia uwanjani, wale wenye kuweza kusafirishwa mahali popote wakaenda bila kujali mifuko yao, maana kuna wengine tunawafahamu tukiwa safarini, hata ukila chakula wanaingiza mkono nao waonje kwa hali walizonazo. Ukiona hapo posho imechelewa, leo hawako hapo. Hii imeifikisha Simba leo mahali ilipo. Simba imefika mahali ilipo. Kuna siku, kuna baadhi ya waandishi hapo walinioji, nikawaambia Simba imeponzwa na njaa za wanasimba. Simba imekosa kitu wanakiita research ya maana kwenye kupata viongozi wa Simba. Simba imeingia kwenye siasa ambazo wenzetu Yanga mnavyowaona, Yanga wako kwenye siasa mpira. Sisi tumekubali kuingia kwenye siasa mpira. Mkitaka kuangalia mifano ya karibu, mwaka 2021-22 ambao tulisogezewa mechi yetu na Yanga, tulisogezewa lisali moja kwa sababu masaa mawili kwa sababu ya rais kuja kuhudhuria ile mechi. Yanga waligoma, hawakujali aliyetakiwa kuingia kwenye ile mechi ni nani. Ile mechi ikairishwa, hawakunyang'anywa pointi, na mechi ikaja kwa ujinga wetu, na sisi tukakubali, tukaja tukacheza mechi, tukapata tulichokipata, tukapumzika tuli, tukasubiri msimu mpya. Tumekwenda, maisha yanasonga. Mimi sasa hivi naitafuta miongo sita ya maisha yangu duniani, lakini sijawahi kukutana na mateso yaliyopitiliza kama mateso ya miaka hii. Napigiwa simu mimi na bwana mdogo, ananiambia hii ni back to back miaka 10. Mimi nikaona kwamba ananitania. Akiniambia ni back to back miaka 10, mimi nilichukulia kwamba ananitania. Lakini mitatu tayari.
Minne.
Yeye ana mitatu.
Yeye
Yeye ana mitatu. Wakati alinipigia ndo ameingia, yeye ana mitatu. Mitatu tayari. Kuna 7 inakuja. Na hii 7 inayokuja hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao. Hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao kwa sababu haiwezekani. Mwaka wa kwanza umegongwa, tasema bahati mbaya. Mwaka wa pili umegongwa nje ndani, tasema bahati mbaya. Mwaka wa tatu umegongwa, tunapanga timu. Mwaka wa nne, msimu wa nne unagongwa, tunapanga timu. Jamani, si tumeshakuwa zoefu? Tumekuwa zoefu. Na sasa hivi tunapigiwa simu, tunakwenda wenyewe kugongwa.
Niseme nini sasa? Tunapigiwa simu tunakwenda wenyewe kugongwa. Ni maneno mazito lakini yenye uhalisi, yenye uwakilishi. Nikisema tunapigiwa simu tunakwenda kugongwa. Tumesubiri mechi ya juzi tarehe 8, wametufanyia figisu figisu, mechi ile ikaahirishwa. Wakasema hatuchezi, hatuchezi asilani abadani. Wenzetu sasa, mpaka mzee wa kule kijijini kwetu Upareni kule Usangi juu Kiriche pale, maana mimi ni Mpare, pale Usangi juu Kiriche pale kwenye mizizi yangu, amesema hatuchezi.